Nikiangalia aka katoto aka kalokotoka kuzulula kutoka Tabora kwenye msafara wa mamba na kenyeka nasema kakenge na nyewe kamo. Kwa hapa ndo maana nikaamua kulibeba hilo kwa sababu kila kitimu kila nikikiangalia nasema mama yangu. Haka itabidi nisitembee na kikapu wala lita 10, itabidi nibebe lita 20 kabisa maana goli zitakuwa nyingi kweli kweli. Mwisho wa siku tunaona nimempiga mtu kipigo cha form 6 hapo form 6 yenyewe nimempa mpaka na ziada kwenda kupumzikia huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nimempiga kipigo cha kwanza Jumatatu mpaka Jumapili huko, unaona bana. Kwa hiyo hii salamu naanza kufanya kazi kesho Jumatatu nikiwa na goli zangu mwamwamwa. Kipindi hicho najiwinda na migoli yangu kumuinda mtoto na Mungo kuja kumgaragaza naye, na hizi zitakuwa salamu zitakuwa zishamfikia kwa sababu hii yote Dar es Salaam hii na Dar es Salaam na Lindi sio mbali. Kwa hiyo hizi ni salamu kwenda kwa toto lile la watoto wa muda ambao wanazurura mjini wanashindwa kuwa hata na kota kuwa na uongozi.
Salamu.
Kwa hiyo hizi ndio salamu kwamba nimekuja na ndoo yenye lita 20 na kweli mambo yametiki, kweli nimempiga kipigo cha lita 20 kama hivi nimeondoka na mdoo nimejaza migoli humu ndugu.
Ni tupu hii mzee wa Utopolo maka ni tupu.
Nimesema mabao, unaona? Nimefunga, nimeweka nini inaitwa silidi.
Jipya.
Unaona silidi, unaona silidi?
Siri.
Haijafunguliwa migoli ipo humu, nimetia humu mimi magoli yapo humu. Naenda kuyafungulia nyumbani majoe. Naenda kufungulia migoli humu. Na naweza nikayafungua kesho kuangalia magoli kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumanne mpaka namkuta yule mtoto nani yule mlima korosho yule. Unaona bana?
Mzee wa Utopolo umeona Mazoki?
Mzee wa Utopolo, hiyo ndo mbona kama ya Mohamed Dewji.
Nani? Alafu ndugu yangu,
Eh? Mzee wa Utopolo, hii ndo mbona ya Mo Dewji. Safi, mafuta ya Mo Dewji haya unatangaza.
Hii ndoo mimi nimeinunua, Mo hana ndoo.
Wachezaji wa Simba wanashika sana.
Hii ndoo nimeinunua dukani. Ye kama kaweka mchata atajua mwenyewe, lakini hii ndoo nimeikuta dukani nikasema hii ya kwenda kubeba magoli.
Ndo ya Mo.
Na ndio maana nimeibeba hapa. Kwa kama ya Mo Dewji si Mudi sijui atajibeba atajijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni salamu hata mwenyewe mwezi wa 4 naweza nikambebea ndoo hili hili na lazima afe. Wewe unasema?
Utambebea jaba.
Mazoki umeona?
Kwanza mimi najiuliza tangia nikiwa pande za Majoe kule nimeona Mazoki jana alikuwepo hapa. Sasa mimi najiuliza Mazoki kaja kutafuta nini Bongo? Kwa sababu dirisha lishafungwa, kwa sababu hakuna dirisha wala mlango uliokuwa wazi.
Kasajiliwa,
Sasa madirisha shafungwa, milango shafungwa, mapazia shashushwa.
Dirisha liko wapi?
Kwa huyo Mazoki.
Hadi mapazia.
Kwa hiyo Mazoki amekuja kutafuta nini? Lakini kwa habari nilizozipata za haraka haraka kwamba ni campaign manager wa ule uchaguzi wao. Unaona sasa?
Kampeni manager tena.
Campaign manager sasa ngoja, kasajiliwa kwa dirisha gani? Maana madirisha watu washafungwa mpaka na mapazia yameshushwa. Kwa hiyo huyu kaja kusajiliwa kupitia mlango gani?
Kaja kuwasalimia, kaja kuwasalimia.
Dirisha gani? Hapana, ni campaign manager kwa sababu wale campaign manager hawana, na kila anayemhitaji awe campaign manager hawataki, hawana hela. Kwa nini nimekwambia hawana hela? Kocha kakimbia, anasema anarudi kwa bwana, sikiliza.
Anarudi.
Kocha yule kwa masharti waliopeana,
Masharti yapi? Masharti yapi mzee?
akirudi hapa niite Bobby, nimekaa pale.
Na nitakuta mimi, wa kwanza mimi.
Masharti nakupa masharti, ngoja.
Tunaweka mzee, tuna wewe
Nakupa masharti, ngoja. Kwa
Wa kwanza
unafahamiana.
nini nimekwambia arudi?
mimi.
Kwa nini nimekwambia arudi? Nakupa masharti waliopeana. Wakati anatoka kwenye mechi ya Dodoma Jiji, walivyotoka pale kaenda kule kwenye ukumbi, kumbe mkataba ulikuwa bado hajasainiana. Walivyofika pale wakaanza kupeana mkataba, masharti na vigezo kuzingatiwa. Wakaanza masharti. Wala watoto muda wakaanza kumpa masharti yule kocha kwamba ukitaka ujiunge na sisi, moja, umnyang'anye ubingwa Yanga, mbili, uchukue FA, tatu, Yanga umfunge mwezi wa 4, tano, inatakiwa utufikishe robo finali klabu bingwa. Na yeye mwenyewe akatoa masharti kama ifuatavyo. Na yeye mwenyewe akatoa masharti kocha yule akamwambia sawa, nimewasikiliza na mimi natoa masharti yangu. Moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga. Tatu, siwezi kumfunga mwezi wa 4. Nne, siwezi kuwafikisha robo finali. Tano, kubaliana na kocha kwamba Kibu Denis yuko juu ya chama. Kama mtaki naondoka zangu. Baba, wale viongozi wakata ndio masharti.
Ndio alikuwa masharti.